Harakati za Bongo.
Eyo.
Kwanza niseme tunaungana na wana Clouds kwa matatizo ambayo yamejitokeza, lakini nasema yote tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayepanga na yeye ndo anafanya utaratibu wote. Mi niseme tu kwamba kwa niaba ya familia yangu ni kwamba tunaungana na familia ya Clouds pamoja na familia yake kwamba tumwombee mwenzetu ametangulia mbele ya haki na sisi tuko nyuma yake. Tukae tumwombee. Najua ni msiba mkubwa una pain, lakini sasa hakuna namna, lazima tukubaliane naye. Mwenyezi Mungu ndio maamuzi yake, na sisi tuwaombee waliotangulia watupokee mbele ya haki.
Na mmefika hapa kutoa salamu zako za mwisho hasa, na umekuta umati wa watu wengi sana. Kitu ambacho unajifunza kutoka hapa msibani ni kitu gani?
Ya namna ya kuishi na watu, kwa sababu maisha ya marehemu Kibonde ni kwamba amekuwa akishirikiana na watu wengi. Mimi nimeshirikiana naye katika vitu vingi, kwa maana ya katika mambo ya MC na masuala mengine ya michezo. Unajua alikuwa mtani wangu kidogo kwenye Simba Simba na tania tania, lakini ni vitu ambavyo vya kufahamiana na pia kama ni kitu ambacho cha kujenga mahusiano mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa na uhusiano naye na sidhani kama kuna mtu ambaye hana mchango wa aina yote kutoka kwa marehemu Kibonde. Kwa hiyo nasema tu kwamba basi mwenzetu ametangulia, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani.
Watoto wake wanabaki bila mama, bila baba. Unadhani hali ambayo wanakuwa nayo wao na wanaikutana nayo hivi sasa itawapa changamoto gani? Ni kitu gani ambacho serikali ya Tanzania inaweza ikawasaidia kama familia?
Ni kweli kama unavyosema ni ameacha watoto wadogo, na ni kweli anahitajika watu wa kuangalia, na bahati mbaya naye, bahati mbaya niseme kwa Mwenyezi Mungu pia, ni kwamba mama alishatangulia mbele ya haki, kwa hiyo alibaki peke yake, sasa naye ameondoka. Kwa hiyo nadhani ni sisi tumsaidie kwa maana ya kuweza kuwalea watoto wake, tukishirikiana pamoja na Clouds, tuwe nao kitu kimoja. Yaani tujenge ule uhusiano kujenga familia, kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwenye Clouds Media. Ni kweli ana washabiki wengi na mimi mshabiki wake pia, na jamaa yangu tumekuwa tukiishi pamoja, hatuwezi kupitana bila kusalimiana na kutaniana kidogo. Kwa hiyo ni mtu kusema kweli ni pengo kubwa kwetu sisi kama wanatasnia ya michezo, pia ni tasnia ya habari pia tumemkosa mtu muhimu sana.
Sawa, na neno la mwisho kwa Watanzania wote ambao wameguswa na hiki na msiba.
Ya tumuombee mwenzetu ametangulia, na sisi tuko njiani. Tuwe karibu na Mwenyezi Mungu, tuachane na masuala mengine ya shetani. Kwa hiyo tukae tu tumuombee, Mungu atamsaidia na sisi pia atatusaidia Mwenyezi Mungu.
Harakati za Bongo.
Eyo.